Mungu akakuacha hivyo. Kawauliza hata hawa walimu hawa, kuna wakati wanafika wako peke yao, wanasikia tu waanze kuabudu, wanasikia waanze kuimba, wanasikia kuna kitu kinawastua. Ni nini? Wana Roho Mtakatifu ndani yao. Mwambie jirani yako, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakupeleka kwenye kusifu.
Amina.
Hayo ndio maandalizi. Sio unakurupuka tu kitandani. Baba, katika jina la Yesu, angalia hili ndoto na kukemea shetani wewe. Ambia jirani yako, au mkamee shetani, ila shetani anakukandamiza. Usikurupuke huko haraka haraka eti ndio umekuja kumuomba Mungu akusikii. Mungu ana maandalizi. Na maandalizi ya kwanza ni kumwabudu katika roho, kumwabudu katika roho, kumwabudu katika roho na kweli. Katika roho na kweli unaimarika kiimani. Kwa hiyo nimeomba kabisa, nimeomba mara ya pili tena. Walimu wetu tunaomba kwa gharama yoyote, kwa hali yoyote, tunaomba tuwe na sifa ya kuabudu mwisho wa mwezi hapa, tumtukuze Mungu. Tukimaliza tunatoa sadaka, tunaondoka. Hakuna mahubiri tena. Hawataki hawa. Tuwe na tamasha ya ndani kwa ndani. Tukiwa na tamasha ya ndani, ile tamasha ya ndani inatufanya tuwe na tamasha ya nje. Yeremia, tusome hiyo. Yeremia haraka haraka.
Neno la Mungu linasema, tena kwao
Neno la Mungu linasema, tena kwao itasikiwa shukurani
itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao,
na sauti yao wachangamkao.
nami nitawazidisha.
Kumbe unapochangamka mbele za Bwana, kumbe unapomtafuta Mungu, kuna watu imani zao zimekufa, kuna watu imani zao zimezimika, kuna watu imani zao zimekata tamaa. Kwa hiyo unapomsifu Mungu, moyo unachangamka. Sifa ya moyo cha kwanza inafanya nini? Inachangamka. Na nimekwambia moyo wako ndipo Mungu anapoweka baraka au anapoweka laana. Kwa hiyo ni marufuku kwenda kwa Mungu na moyo mzito. Ukiona una moyo mzito, bora usije ibada. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Moyo ulioharibika ni maisha yako yaliyoharibika. Moyo wenye furaha ni dawa. Kwa hiyo unapomsifu Mungu katika roho, Mungu anaweka changamko. Pointi nyingine, anaweka faida gani nyingine?
Nami nitawazidisha.
Nami nitawazidisha. Kumbe kwenye moyo wa sifa kuna uzidisho. Sema amina.
Amen.
Kwenye moyo wa sifa kuna uzidisho. Wala
Wala hawatakuwa wachache.
wala watakuwa wachache. Ukitaka uwe mnyonge, hata ukitaka maisha yako yawe mafiku, ukitaka ufe asubuhi, ondoa sifa. Sifa ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Sifa ni Mungu mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa hiyo utatembea na sifa. Hiyo ni nguzo ya ngapi? Hiyo ni nguzo ya ngapi?
Tatu.
Ya tatu. Kwa hiyo acha nyimbo za kawaida, acha nyimbo za kawaida, ongeza nyimbo, nyimbo za imani, nyimbo zinazojenga kiroho, nyimbo za kuabudu zina nguvu sana. Ukiangalia Yeriko iliangushwa kwa sababu ya nini? Ya sifa. Ngapi unajua Yeriko? Ngapi wanashasikia ukuta wa Yeriko? Safi, mko wengi. Kwa hiyo ule ukuta wa Yeriko ambaye ni matatizo yako yaliangushwa na nini? Na sifa. Namba 4, nataka niende hata nguzo tano zote. Namba 4, namba 4, njia nyingine, angalia, kuna kitu angalia kinaitwa angalia filamu za nini? Za mafundisho. Angalia filamu za nini? Saa nyingine mnapenda kuangalia season za mapenzi, mnaangalia season za mikopo, zinaenda kuua kiwango chako cha imani. Mnaangalia nini? Filamu ambazo hazitakusaidia. Lakini kuna filamu, kuna picha ukiziangalia zina mafundisho kwenye TV. Kuna mtu ananielewa? Mimi napenda kuangalia kama nina muda zile filamu za Kinigeria. Halo, angalia wale Sana kuhusu mtandao kwenye video, wana mafundisho sana. Mtu anakuwa ni mchawi sana, lakini akiwa ameroga, ameua, anatengeneza ila, anakuzoa udongo, anaenda na kuroga roga, lakini mwisho wa mwisho anakuja anafanya nini? Anakuwa na imani ya kuokoka. Wangapi walishaangalia hizo filamu? Safi kabisa, yuko vizuri, yuko nini? Hata kuangalia masinema ya mapenzi na nini havikusaidii vile vitu. Angalia hata kwa watu, huyu mtu alikuwa ni mchawi. Mimi nimeshuhudia mchawi ambaye alikuwa anasifika kwenye kijiji, mchawi. Lakini tulipoweka mkutano, tumeweka mkutano pale Ajiukana, tumeweka mkutano mkubwa wa Injili, na yule mchawi akaja, na yule mchawi akaja, lakini lengo la kuja alikuja kuroga ule mkutano usifanyike. Akiwa kwenye mkutano, hey, tukawasha moto. Ndio maana nimekwambia ukinyang'anywa moto wa imani, moto wa maombi umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa kwenye maombi, tukiwa kwenye maombi, tukiwa kwenye maombi, watu wanamjua, wakasema huyu mzee amekuja kufanya nini? Amekuja kuroga mkutano. Washa moto. Kikundi cha maombi kikajifunga kibwebwe. Hapa kuna watu wanajifunga kibwebwe. Jifunge kibwebwe mama. Anza kuomba kwa uzuri kwa jina la Yesu. Wewe pepo naachie, nakupiga wewe. Mitambo ya shetani ulijui wewe. Kuna mtu ana nini? Tulipokazana na maombi, yule mchawi akawa anatafuta njia ya kutoka, akashikwa kizunguzungu. Sema akashikwa kizunguzungu. Shikwa kizunguzungu, piga upofu, piga radi, piga ngurumo, piga tetemeko. Akaanza kukosa njia, piga miguu iwake moto, anaweka moto, piga malango ya giza, piga utatuona leo, piga utaona mkutano. Akaanza kujikuna, piga, anaanza kutafuta njia. Baadaye akajisalimisha baada ya mkutano. Pigia Yesu makofi. Kuna wakati unakataa kupeleka injili mtaani, kuna watu wanapona na uchawi. Nimesemaje? Nimesemaje? Na tuombe sana mwaka huu, angalau hata tuwe na semina pale uwanja wa nini? Manguzo pale. Manguzo pale. Tuombe sana sana. Hata saa nyingine kumbuka baba anakuja hapa mwezi wa 5. Ingalau tata baba akija tumwambie baba, tunaenda uwanjani. Tunaenda wapi? Ah, watu wamenuna. Tunaenda wapi? Tukapiga injili. Kwenye injili kuna watu wanaokoka. Kwenye injili kuna watu wanapona. Kwenye injili kuna watu wanajisalimisha. Wanaleta uchawi wao, wanaleta viungu vyao, wanaleta vibuyu vyao, wanaleta misukule yao, wanapona katika jina la Yesu. Wewe kwa nini umelala? Mwambie jirani yako, wewe kwa nini umelala? Mwambie tena, kwa nini umelala? Njia ya kuongeza imani lazima kuwavuta watu wengi kwa Yesu. Nimesema Yesu aliwavuta wengi. Yesu aliwavuta nini? Wengi kwa kupeleka injili ya mtaani, kwa kupeleka injili nyumba hadi nyumba. Aliwavuta wengi. Watoto kama hawa wakimjua Mungu, wakiwa na imani. Hata mtoto, kuna mtoto hapa anaombeaga watoto shuleni, anawaombea. Siku moja mwalimu akamwambia, na mimi niombee. Kumbe na mwalimu naye ana changamoto kake, lakini anamuona mtoto huyu ana imani, anasema na mimi nifanye nini? Pengine na mimi mtaani na changamoto. Muombee huyu mtoto, yule mwalimu kanuna, akamwambia basi nisalimie mchungaji. Sisi tuna zao gani? Mwambie jirani yako, wewe una zao gani? Mwambie una zao gani kwenye mtaa wako? Njia ya kukuza imani. Angalia hata mafundisho ya kujenga. Mtu alikuwa ni mchawi, hataki kusikia neno la Mungu, lakini amepigana, amepambana, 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 amefika level anasema nitakufa, bora nijisalimishe, nifanye nini? Imani yangu niipeleke wapi? Kwa Yesu. Anatafuta msaada. Leo akiingia hapa mchawi, mnakimbia wote. Huyu amekuja kufanya nini? Amekuja kuokoka. Amekuja kufanya nini? Vibuyu vimemlemea. Kuna watu wanaishi Unafanyaje? Unamkemea. Shindwa shetani anaingia kanisani kwenu. Shindwa shetani. Unamkemea. No, unamkemea shetani roho ya. Sema amina. Sema Bwana Yesu, nipe imani ya kuwaleta wengi kwa Yesu. Nipe imani ya kupeleka injili. Nipe imani, nipe imani kwa kuwasaidia watu wengine katika jina la Yesu. Amen. Njia ya tano, sijui nitapata na njia ya sita. Njia ya tano yamalizia. Niko vizuri sana, nataka niombee watu imani zao. Kuna imani watu zimekufa. Imani zimekufa. Imani zimekufa. Imani zimekufa. Imani zimekufa. Hebu tuangalie imani, kiwango cha imani yako. Hebu tuangalie namba 6. Acha niruke kidogo niende namba 6. Hii ya mwisho ndio tunasimama nayo. Warumi 14 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Imani yako ikishuka, unaishi maisha ya bandia. Andika hivi. Imani yako ikishuka, unaishi maisha ya bandia. Warumi 14 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Na tukimaliza siku ya watoto tutakuwa na semina ya kuombea watu, lakini na kuwafundisha kiwango cha imani.
Neno
Kiwango cha imani.